Yesu, naomba unisikie Mwokozi wangu, napozuru wengine, Bwana usinipe. Baba, katika jina la Yesu nasogea mbele saa hii na majira haya, wakati ambapo kusanyiko lako limesimama na watu wako kutana kwa ajili. Nasimama kinyume kabisa na kila nguvu zote za giza, kila roho zote za mapepo, kila hali yoyote ambayo inajiinua ili kuzuia neno lako, hali zote zilizofulizwa katika hewa inayoenea mahali hapa ili kuzuia neno lako, kila harufu zilizofulizwa mahali hapa ili kuzuia neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nasimama kinyume nikibatilisha kila kazi za mwovu Ibilisi Shetani alizozifanya mahali hapa ili kuzuia neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu yako e Bwana ikatembee mahali hapa, ikafunike watu wako. Kila aliyeingia mahali hapa, fungua masikio yake ya mwilini na ya rohoni, neno lako likapate kuingia kwetu. Kwa neno lako tupate kusikia, na kupitia kusikia tupate kuamini, kwa sababu neno lako linasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Tutasoma neno la Mungu kama lilivyo katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo mlango wa 4 mstari wa kwanza hata wa 5. Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 5. Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Nami nawatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana na kuagiza leo mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu aliyewahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa. Karibia, kemea na onya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako. Amen. Kae. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetupa kuiona siku ya leo. Ni kwa neema yake kwamba hatuangamii, tunaishi hata leo. Siku ya leo ni siku ambayo katika usharika wetu tunaadhimisha sikukuu ya vijana, sikukuu ambayo ilikuwa ifanyike siku ya tarehe 4, Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 7, lakini kutokana na huduma ya semina ya neno la Mungu haikufanyika ili kuepusha kuchanganya mambo mawili kwa wakati mmoja. Hivyo imempendeza Mungu leo Jumapili ya mwisho ya mwezi wa 7 tuadhimishe na kuifanya siku. Wapendwa watu wa Mungu, katika maisha ya mwanadamu akiwa anaishi anaweza kupita katika vipindi vitatu. Akiwa anaishi anaweza kupita katika vipindi vitatu. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha utoto. Kipindi hiki kinaanza mara tu baada ya mtu kuzaliwa duniani, na ni kipindi ambacho kina changamoto zake, japokuwa si nyingi, na mara nyingi mtu huyu hutegemea kutatuliwa changamoto zake hasa na wazazi au wale wanaoongoza. Lakini kipindi hiki ni kipindi ambacho mtu anategemea kwa 100% kusaidiwa kufanya mambo fulani, kuongozwa na kuagizwa. Mtu huyu hawi na maamuzi yake mwenyewe. Kipindi hicho ni kipindi cha utoto. Kipindi hichi kuna mambo mbalimbali ya msingi ambayo mtu anaweza kujifunza, ikiwemo kuzungumza. Kipindi cha pili katika maisha ya mwanadamu ni kipindi cha ujana. Kipindi cha ujana ndicho kipindi muhimu, ndicho kipindi chenye msingi katika maisha ya mwanadamu. Kipindi hichi kinaamua maisha yako yaweje hata siku utakapo. Ni kipindi ambacho kina changamoto nyingi sana, na kipindi hiki kinaanza mtu akiwa katika hali ya kutegemea, baadaye kujitegemea na mwisho kutegemewa. Kipindi hiki cha ujana, kutokana na changamoto zake, kimekuwa kikipewa majina mbalimbali, hasa wengine walisema ujana maji ya moto, ujana maji ya moto, kwamba unapoisha yale maji yanapoa, Yanakuwa maji ya baridi. Kipindi hichi kinampasa mtu anapoishi katika kipindi hichi kutumia akili kubwa sana ili kuweza kutengeneza maisha yaliyo bora baadaye. Ijapokuwa ni kipindi chenye changamoto na kinachokabiliwa na mambo mengi mazuri na mabaya, kipindi hichi pia Mungu anahitaji kijana huyu amtumikie. Kipindi hichi kijana anakuwa na nguvu, hivyo anaweza kwenda mahali popote anapotaka na wakati wowote. Kipindi cha tatu ni kipindi cha uzee. Kipindi cha uzee ni kipindi ambacho ni kigumu kidogo, nacho kina changamoto zake, na changamoto kubwa mara nyingi huwa changamoto ya ugonjwa, lakini pia na hofu kubwa ya kufa. Kipindi hichi cha uzee kinakabiliwa na magonjwa mengi hata yasipotambulika yanapotokea. Lakini kipindi hichi mara nyingine kinakuwa na majuto, hasa mtu anapokumbuka maisha ya ujana. Tunaongozwa na kichwa kinachosema kijana Mkristo katika huduma ya misioni injilisti. Kijana Mkristo katika huduma misioni na uinjilisti. Kama nilivyokwisha kusema kwamba katika kipindi hiki cha ujana, pamoja na changamoto zake, Mungu anataka katika kipindi hichi tumtu kijana na Injili. Mungu ametupa wito vijana wa kwenda kufanya kazi ya Injili katika shamba lake, tena wakati unaofaa na wakati usiofaa, wakati ambapo utakuwa na utayari au na uwezo au na hamu ya kufanya kazi ya Mungu, lakini hata wakati ambapo utakuwa uko na mambo mengi ya kwako binafsi ambayo yanakufanya au yanakuzinga, bado unapaswa kuifanya kazi ya Mungu. Kwa nini kijana? Katika neno la Mungu, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili mstari wa 13 na wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa pili mstari wa 13 na wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili mstari wa 13 na wa 14. Neno la Mungu linasema, nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmemjua Baba. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda. Amen. Kijana anapewa kazi ya kumtumikia Mungu kwa sababu Mungu ameweka nguvu ndani yake. Mungu ameweka nguvu ndani ya kijana. Mhubiri anaandika akisema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Siku hazijaja hizo siku ambazo utakuwa na hofu hata ya kuifanya kazi ya Mungu, kwa sababu unaogopa kutokana na hali yako ya afya, kutokana na hali ya umri ulionao. Unapaswa kumkumbuka Muumba ukiwa bado. Pamoja na kwamba tunapewa wito wa kumtumikia Mungu, lakini bado maisha ya ujana yanakabiliwa na changamoto nyingi. Na leo tutaangalia baadhi ya changamoto kubwa zinazosumbua maisha ya ujana. Changamoto kubwa kwa sasa ambayo imetazamwa sana na ikitazamwa kuwa kama chanzo cha changamoto nyingine zote ni changamoto ya utandawazi. Changamoto ya utandawazi. Msanii mmoja anaiita utanda wa waziwazi, utanda wa waziwazi, kwamba kila kitu kinawekwa waziwazi, hakuna kuficha tena. Changamoto hii ya utandawazi inawakabili hasa vijana, na sehemu kubwa ni katika matumizi ya mawasiliano, yani simu, tena simu za mkononi. Mara nyingi na maeneo mengi tunapozungumza habari ya vijana kuharibika na kupotea, jambo la kwanza linalotazamwa ni matumizi ya simu. Na hii ni wazi na ni dhahiri kabisa, kwa sababu hata sasa kijana anapoonekana tu amemiliki simu, basi watu wote wanaona ya kwamba kijana huyu tayari amekwisha kupotea na kuharibika. Kwa sababu gani? Kwa sababu anapotumia ile simu inamsaidia kufanya mambo ambayo kama asingekuwa na simu asingeweza kufanya. Anapotumia ile simu inampa ujasiri wa kuzungumza mambo ambayo asingekuwa na ile simu asingeweza kuzungumza. Simu hizi zinatengenezwa kwa ajili ya manufaa ya maisha yetu. Kwa hiyo hata kama zikawa zinaharibu maisha yetu, hatuwezi kusema Viwanda vifungwe. Hatuwezi kusema viwanda vifungwe kwa sababu zinatengenezwa kwa ajili ya manufaa ya maisha yetu. Kwa hiyo badala ya kufunga viwanda ni lazima tutafute namna ya kufanya hizi simu zitumike kama zilivyokusudiwa kutengenezwa, kama lilivyokusudi la kutengenezwa kwa hizi simu. Simu zimekuwa sababu kubwa ya vijana kukosa maendeleo katika maisha yao ya kimwili na ya kiroho. Kwa sababu hata katikati ya ibada, wakati ibada inaendelea, vijana wengine wako bize, wanachati, wanaangalia video, wako kwenye mitandao, wanafanya kila kitu kupitia simu zao wakati ibada inaendelea. Kama asingekuwa nayo, sidhani kama angeweza kuchati ibadani, ijapokuwa wako wengine wanachatiki kwa karatasi. Kwa hiyo utandawazi huu umekuwa changamoto kubwa kwenye maisha ya kijana, tena kijana anayetazamiwa kuifanya kazi na huduma ya misioni na uinjilisti, kazi ya kuipeleka huduma katika mazingira magumu, kazi ya kuipeleka injili mahali ambapo bado hawajasikia habari ya injili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima kutoa elimu ambayo itawasaidia vijana kuweza kutumia utandawazi kwa ajili ya manufaa na faida ya maisha, wala sio kwa hasara. Sasa hivi tumezifanya simu kuwa kila kitu. Simu inabeba Biblia, inabeba tumwabudu, inabeba kila unachohitaji. Kwa wakati mwingine mtu haoni haja ya kubeba kitabu kuja nacho kanisani kwa sababu kila kitu ameweka kwenye simu. Lakini tabia ya simu ni moja. Mimi nikachukua simu yangu nikaiweka hapa, nikasema nisome neno la Mungu kwenye simu, isiingie message. Nitasoma wakati huo naangalia ni nini kimeingia. Mungu atusaidie. Ule uchaji na ule uwepo ambao ningetakiwa kuwa nao katika ibada utapotezwa kwa sababu nitajisikia kufanya mambo mengine tofauti na neno la Mungu. Vijana wenye smartphone ni mashahidi kwamba anapokuwa na bando kila saa anatamani kuwasha data, angalia ni habari gani zitaingia, ni taarifa gani zitaingia, msanii gani kaposti nini, sijui mtandao fulani wanasema nini, habari ya michezo inasemaje. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie sana. Changamoto ya pili ambayo ni kubwa nayo imeangamiza maisha ya vijana ni changamoto ya mahusiano. Na changamoto hii sasa hivi imekuwa kubwa kiasi kwamba imetoka katika rika la vijana inaenda sasa mpaka katika rika la watoto. Pale ambapo anaanza kujitambua tu, tayari changamoto hii inaanza kumkabili. Ngoja tuseme hapo kidogo. Nguvu tulizopewa na Mungu, ametupa nguvu kwa ajili ya kulisema neno lake. Anasema, nawaandikieni ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu, na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mumemshinda yule mwovu. Je, ni kweli tumemshinda mwovu? Swali lingine la kujiuliza, kama Mungu ametupa nguvu ili tuifanye kazi yake, je, tunatumia nguvu zetu kutimiza kusudi la Mungu? Jibu ni hapana, jibu ni ndio, jibu ni hapana. Tukiweka mizani tunaweza kuangalia wapi kuna lemea. Lakini ukweli ni kwamba changamoto hii imefunika ile nafasi ya kumtumikia Mungu. Vijana wengi hawaendi kanisani, vijana wengi hawana muda wa kwenda kuifanya kazi ya Mungu. Mara nyingine ule muda ambao wanatoka nyumbani kwamba wanakwenda kufanya kazi ya Mungu ndio wamepata nafasi ya kutoka na kwenda kufanya mambo yao. Asubuhi nilisema yumkini wakati mwingine hata mzazi uko mahali hapa, umemwacha kijana wako nyumbani, unafikiri ya kwamba anaumwa kama alivyokuambia, umempikia na chai, umemwandalia na chakula cha mchana, umemnunulia na dawa, ukijua mwanao ni mgonjwa. Kumbe ukitoka kuja ibada na yeye anatoka anaenda kwenye ibada yake. Ukirudi amerudi amelala, amechoka, mtoto anaumwa, kumbe hakuna kitu, alikuwa huko kwenye ibada yake. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tabia ya uzinzi katika maisha ya vijana imekuwa ni kama kadesturi fulani, fashion fulani. Yaani ili aonekane anaenda na wakati, lazima naye apige stata kidogo. Kiasi kwamba wakati mwingine wanashangaa, na wewe bado unasubiri nini mpaka sasa hivi? Na umri wako ulioko nao unasubiri nini mpaka sasa hivi? Na wakati huu tunapewa wito wa kuifanya kazi ya Mungu. Katika mazingira hayo tutafanyaje kazi ya Mungu? Lakini si vijana tu ambao wameharibiana vijana kwa vijana. Lakini cha kusikitisha na cha ajabu, hata wakati mwingine na wazee nao wanashiriki kuharibu watoto wa Wenzao. Alafu wanasema, Waswahili wanasema mtoto wa mwenzio mkubwa mwenzio, msemo wa Pemba huo. Baba mtu mzima anahangaika na kabinti kenye umri sawa na mtoto wake nyumbani, na kale kabinti kanamuita baby. Sasa umezaliwa na mwanao. Wakati unazaliwa mamako alikuwa hajui Kiingereza, kwa hiyo asingeweza kukuita baby. Imebidi uzaliwe na mtoto mwenye umri sawa na binti yako wa pili au wa tatu, ndio anakuita baby. Hiyo baby ungeitwa na mke wako nyumbani at least, kwa sababu mlipofunga ndoa mlikuwa uzao mpya, uzao wa kwanza uliotenganishwa na wazazi, na wazazi ukaja kukutana upya. Lakini sasa unaitwa na mwanao, mama unaitwa na kijana wako mwenye umri sawa na mtoto wako wa pili au wa tatu, anakuita baby. Umedanganya vibinti vya watu, umedanganya vijana wa watu kwa chipsi na soda, eti ni upendo. Nampenda jamani yule kijana, nampenda yule binti. Umeshindwa kuwapenda watoto wako na mkao nyumbani ukawanunulia chipsi, umewaacha wanakula dagaa, huyu unampenda unamnunulia chipsi ili umharibu. Upendo gani huo wa kuharibu? Mungu atusaidie. Mbona simu yako unaipenda, ikianguka chini unaweza kuifutia hata kwenye shati jeupe, lakini kijana wa mwenzio unampenda ili umharibu. Mungu atusaidie sana. Vijana, huu ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kugeuka na kuanza kuifanya kazi ya Mungu. Maisha yako ni ya thamani sana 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 mbele za Mungu, mbele za familia yako na mbele za jamii inayokuzunguka. Mtume Paulo anamwandikia Timotheo maneno haya, anamwambia mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi, mwenendo, usafi, imani na upendo. Kielelezo ni kitu kinachoelezea hali halisi. Kwa hiyo watu wakikutazama wewe waone hali halisi ya watu wanaoamini. Je, ujana wako unaheshimika? Ili ujana wako uheshimike, lazima wewe mwenyewe uheshimu. Na kama unataka kuamini, kaangalie dekio la kwako nyumbani. Kama unatumia dekio la nguo, ile nguo kama ilikuwa ya kwako, fikiria wakati ni mpya. Watu walikuwa wanaiheshimu, ikianguka chini wanaiokota, lakini ulipoidharau ukaigeuza dekio, kila mmoja akija anafutia miguu. Nani wa kwanza kuidharau? Ni watu au ni wewe mwenyewe? Ili maisha yako yaheshimike, lazima wewe mwenyewe uanze kuyaheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kijana, tambua wewe ni mzee wa baadaye. Zaidi ya uzee wa baadaye, ni baba na ni mama wa familia. Picha ya familia yako unaanza kuijenga ukiwa kijana. Ndio maana nilisema ni kipindi kigumu, kwa sababu kimebeba taswira na picha ya maisha yako yote ambayo utaishi duniani. Usipofanya hivyo, ukiwa mzee utaanza kuangalia wale ambao ulikuwa umesoma nao wakiwa wanao maisha bora, wako vizuri, unaanza kujuta, hivi na mimi ningefanya hivyo, ukuta niko kama fulani, ukuta watoto wangu wanafanya kama fulani. Lakini unaandaa maisha yako kwa namna gani? Ukijana wa kiume bado hujaoa, una watoto watatu mtaani, unawekeza kama unaweka hela benki, sijui kwa nani, Vongo kunaye, Kiwu kunaye, Vungi kunaye. Hapo bado unakuja unaoa, unaweka watatu mtaani, una saba, nyumbani una watatu, na wengine hawajulikani, alafu wote wanataka uwatunze. Kujitunza mwenyewe huwezi. Utakuwa baba wa namna gani? Utakuwa mwanamume wa namna gani? Utakuwa mwanamke wa namna gani ambaye unachumbiwa, lakini wakati huo unachumbiwa tayari una familia. Wazazi wako, baba yako na mama yako wamekulea wakakusaidia na kukulelea watoto wako, alafu baadaye unasema sijui nina mkosi gani mimi sipati mume. Wakati huo walikuwa wanakutazama, hata wale waliokujaribu hawakutaki kwa sababu walishakujaribu. Hey, wakati huo hawakutaki, unakalia tu kuangalia, na fulani nilikuwa naye sasa amemuoa fulani, na fulani nilikuwa naye sasa amemuoa fulani, na fulani nilikuwa naye sasa ameolewa na fulani. Hey, unaanza kujuta, na wengine wanafika hadi wakati wanaamua kujiua, kwa sababu kila aliyekuwa akimtazama wamejaribiana, baadaye majaribio yakashindikana, mtihani akafanya mwingine. Kijana Mkristo ni kijana wa namna. Kijana Mkristo ni kijana anayejiheshimu na jamii inamheshimu. Usiyaruhusu masikio yako kusikia sikia tu kila habari. Yape mipaka kwamba hii habari sitaki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu umeingia katika changamoto hizi kubwa, na changamoto nyingine inayosumbua vijana ni uvivu. Uvivu. Vijana wengi kwa sasa hatutaki kazi, hatutaki kazi, tunataka kazi rahisi.
Kazi ambazo hazitatuumiza miili yetu. Msichana akiambiwa aende shambani anasema vidole vyangu vya kupaka rangi nivipeleke kwenye maharage. Mvulana akiambiwa aende shambani anasema mikono yangu itakomaa. Vijana hatutaki kazi. Asubuhi nilisema hivi, unakuta kijana ameingia nyumbani kulala saa 3 usiku, ameamka saa 3 asubuhi. Ina maana jumla ya masaa aliyolala ni 12. Saa 3 asubuhi akiamka anakuta chai ilishapikwa, anakunywa chai, anatoka anaenda mtaani. Huyo ni kijana wa kiume ambaye anatarajiwa kuwa baba, ale familia. Anaenda mtaani, anazurura huko, anapiga bla bla, mchana anarudi anakula chakula. Akishakula chakula ametoweka. Anarudi saa 3 usiku anakula, analala, ataamka kesho saa 3 asubuhi. Na maisha ya sasa hivi muda wenyewe unakimbia. Utasema kuna masaa mengine yanaondolewa, yanatolewa, yanawekwa mengine. Wakati fulani tuko shuleni tunasoma, tumekaa namna hii tunasoma, baadaye nabonyeza simu nikiangalia namna hii saa 8, nikamwambia mwenzangu hivi ina maana saa hii hakuna saa 3, saa 4, saa 5, saa 6. Ambia kwa anambia mbona muda umeruka, saa hii tumeingia hapa saa 2, saa hii ni saa 8. Panakaribia kukucha. Ukiona hivyo unajua umri wa kuzeeka uko karibu. Jana nilimwambia mwinjilisti nimegundua kwamba ninakimbilia sana kuzeeka. Kwa sababu nimekuja hapa saa 12 dakika 50 nashuka pale Mrereni, sijakaa sawa saa 1 kamili imenikuta sijafika hata kwenye jumuiya. Maana yake ni kwamba kama nilikuwa na masaa 500 na dakika 10 ya kuwa ili niwe mzee, tayari dakika 10 zimeisha, yambaki 500. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama muda wenyewe unakimbia kiasi hicho, maana yake ni kwamba na sisi tunapaswa kujibidiisha, kukimbizana na maendeleo ya maisha yetu. Juzi tu hapa ndio ilikuwa mwaka mpya, sasa ni mwezi wa 7 mwishoni. Imebaki miezi mingapi? Utashangaa Disemba imefika. Tayari mwaka mwingine. Kama ulikuwa na 20 ni 21, kama ulikuwa na 21 ni 22. Maisha ya baadaye yanatengenezwa sasa ukiwa kijana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kutokana na changamoto hizi, ninaona kazi kubwa ambayo wazazi wanapaswa kufanya, kanisa na taifa kwa ujumla. Kuna kazi kubwa ya kufanya kwa ajili ya vijana wetu. Tunapaswa kuwapa vijana wetu elimu, elimu sahihi itakayowasaidia katika maisha yao. Wako vijana wengine baada ya kumaliza shule form 4 au la 7 wanasema hamna haja ya kuendelea kusoma kwa sababu sasa hivi hakuna ajira. Taifa, familia na kanisa zinapaswa kutoa elimu itakayomsaidia kijana kuweza kupata maisha yake peke yake, kuweza kujipatia maisha, kujipatia kipato cha kwake peke yake bila kutegemea ajira. Nataka niseme wazi kwamba mjasiriamali au mtu anayefanya kazi yake binafsi bila kutegemea kuajiriwa na mtu anaweza kujipatia kipato kikubwa na kuyaendesha maisha yake vizuri bila kuwa sawa na yule ambaye ameajiriwa. Mtu anapoajiriwa anategemea mwisho wa mwezi kupewa kile alichopangiwa katika ajira yake. Lakini huyo ambaye ni mjasiriamali kila siku anaweza kuhesabu faida kutokana na biashara au kazi anayofanya. Wakati fulani tulikuwa kwenye semina moja juzi tu hapa kama wiki 3 zile. Kwenye ile semina tukajifunza mambo mengi sana. Baadaye nikakaa nikashangaa, nikasema hivi, kwa nini mtu anaweza kufa maskini? Kwa sababu unatazama vitu ambavyo tunavinunua kwa gharama kubwa dukani, alafu ukija kujifunza namna ya kuvitengeneza vile vitu unashangaa ni gharama ndogo sana. Lakini kwa kuwa tumekaa tukijua na kutegemea kwamba mtu anayeajiriwa ndiye mtu pekee anayeweza kujiendeleza na kuwa na maisha bora, basi kila mmoja huwa anatafuta namna ya kujipatia ajira. Hivyo familia, wazazi, kanisa na taifa kwa ujumla, iko haja ya kutoa elimu kwa vijana watambue namna ya kuyategemea maisha yao wenyewe. Wazazi, msiwaruhusu vijana kuwa tegemezi. Mara nyingi tunawatengeneza wenyewe kuwa tegemezi katika maisha haya. Kwa hiyo yeye hata akitafuta hela sana, akipata shilingi 10,000 ana uhakika wa kuishi maisha ya mwezi mzima, kwa sababu inamtosha na mahitaji yake. Akinunua mafuta ya shilingi 500, sabuni anatumia baba na mama, hizo zingine anafanyia tu mambo yake mengine na kula. Mwisho wa siku anaangukia katika matumizi ya madawa ya kulevya, sigara, pombe na kadhalika. Lakini akifundishwa kujitafutia na kujifanyia mambo yake mwenyewe, huyu kijana anaweza kuyatengeneza maisha yake ya baadaye. Lakini kanisa na wazazi pia, kuna haja ya kuwaombea vijana na kuwashauri Pale tunapoona wanaenda tofauti na neno la Mungu. Maana yake ni kwamba hata sisi wazazi tunapaswa kukaa na neno la Mungu ndani yetu ili tuweze kuwaongoza vijana wetu kuenenda neno la Mungu. Neno la Mungu linasema, nimewaandikieni ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu nanyi mmemshinda. Amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi miili na nia zenu katika Kristo Yesu. Amen. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakutukuza Baba kwa sababu wewe umetupa maisha haya ya ujana, pamoja na changamoto nyingi ambazo tunakumbana nazo na mambo mengi ambayo yanatukabili ili kuharibu ujana wetu. E Baba, tunasogea mbele zako tukiyasogeza mikononi mwako na kusia Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu ukatusaidia na kutuvusha ili tukapate kuwa washindi na kulitukuza jina lako katika jina la Yesu Kristo wa.